Shalom e Tanzania, nchi ya Mungu wa mbinguni. Nimekuja kwenu na ujumbe kutoka Mungu. Naitwa Prophet Natani kutoka Kongo. Bwana alinionyesha katika nchi yenu siku zinakuja, bendera ya Tanzania ilikuwa kama inajaa damu. Mauaji yatasimama sana katika nchi yenu, itakuwa kama ni tauni ambayo itasimama juu yenu. Watu watatoka nyumbani na hawatarudi. Mtawatafuta, masiku itapita, mnakuta watu wamekufa porini, watu watapotea na mtajua wapi walienda. Simameni sana, e waombaji wa nchi ya Tanzania, mkimwita Mungu na kumwambia asimame kwa ajili yenu, kwa maana ilitokea na ilisumbua na ilitesa wengi wakati ilipotokea. Jambo la pili, nikawa nimesimamishwa kwa mlima mkubwa katika ulimwengu wa roho. Roho wa Bwana akanionyesha, akaniambia, angalia. Nilikuwa naangalia, zilikuwa ndege nyingi sana mweupe ambazo zilikuwa zinaruka kwa nguvu ya mabawa yake kama vile maji inayoshuka kwa mwendo wa kasi katika bahari. Roho Bwana akaniambia, zile ndege zinazoruka ni vipawa ambavyo nilizipatia nchi ya Tanzania, lakini sasa wamezichezesha. Ni kipindi ambacho neema hiyo imetoka kwao na imeenda katika nchi jirani. Niliona ndege zimoja zilitoka zikaenda Kenya, nikaona ndege zingine zilitoka zikaenda Rwanda. Nyimbo nyingi za Injili zilizosikika kutoka Tanzania hazitasikika tena kama ilivyokuwa awali. Simameni sana na kumrudi Mungu. Wengi wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania wameingia katika ufrimason, wamemwacha Mungu waliokuwa naye katika mwanzo ya huduma zao. Tanzania umependwa na Mungu. Yule ambaye Mungu anampenda humuonya, makusudi ya kwamba mabaya ikitokea asije kusema Bwana kusema naye. Bwana awabariki na watakia amani. Gawa ujumbe hii kwa watu 15 wanaoishi Tanzania, wajue namna gani kuomba ili yatakapotokea wasiseme Bwana kusema pamoja nao. Mubarikiwe na Bwana awatendee mema zaidi sana. Pia Mungu alinde watumishi wa Mungu wote walio huko na kuwaepusha na mauti. Amen.